Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Praise the name of the Lord. The Bible says, from the rising of the sun to the setting of the same, the name of the Lord must be praised. Let everything that has breath praise the Lord. Hallelujah. I am praying to you that your business that is dead shall have breath and praise the Lord. I am saying this, your family that is dead today shall rise up and praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wakati boma imekufa, haiwezi kumtukuza Bwana, haiwezi kumsifu Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba ndani ya kaburi hakuna heshima, hakuna hekima na hakuna kazi. Ninatangaza kila kaburi ya kwenu ikaweze kukuachilia, ili let everything that has breath praise the Lord. I declare today every death of your family, kile kimeua vitu vya kwenu, kile kimeua utajiri wa kwenu, kile kimeua mali ya kwenu, lazima kaburi ikatae, iseme tumesumbuka vya kutosha. Wakati Yesu aliingia kuzimu, maandiko yasema ya kwamba katika chorochoro ya Yerusalemu walionekana wale ambao walikuwa wanampenda Mungu akitembea, maana amefufuliwa. Ninatangaza siku ya leo, wale wanampenda Mungu, Mungu anaingia kule katika korokoro za kwenu. Lazima kutokee mashujaa, mtatembea kule kwenu na Mungu ataonekana. Nimekuja kutangaza, lazima kuzaliwe wanadamu watakaojua mbingu ikisema waseme na mbingu, watakaojua mbingu ikitenda watende na mbingu, watakaojua mbingu ikitembea watembee na mbingu.